Tanzania ina upungufu wa kiasi kubwa cha mafuta ya kula. Karibia bilioni 970 zinatumika kila mwaka kwa ajili ya kuagiza mafuta ya kula. Maeneo ambayo sisi tumeyavamia na kufanya kilimo kwenye kando ya mito, tunaweza kubadili na kufanya kilimo rafiki cha miti ya chikichi. Upandaji wa chikichi, ndugu zangu, kwa wakulima, najua wengi huku ni wasimamizi wa maeneo ambayo watu wetu wengi ni wakulima. Tukishirikiana nao kwa pamoja, tukapanda mazao rafiki ya kutunza vyanzo vya maji, sio kilimo cha kukwatua cha kila siku, tunaweza kuyabadili maisha yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatambua kwamba ni fedha nyingi sana serikali imeelekeza. Kwa hiyo tunatakiwa tuondoke hapa kwamba tuweze kutunza hii miundombinu, sisi tuwe walinzi katika maeneo yetu. Kwa hiyo naomba niwakumbushe viongozi tufike kwa wananchi wetu na kuweza kuwajulisha fursa hizi zilizopo ili wao wawe wa kwanza, wasisubiri wananchi kutoka katika halmashauri zingine waje waweze kutumia hizi fursa, ili hali wao wenyewe wako katika maeneo husika.
Hivyo ndugu wajumbe, ningependa kusisitiza zaidi tutumie fursa hii kufanya uwekezaji wa mwananchi mmoja mmoja kwa kutengeneza vikundi, na serikali kama sera zake zinavyosema ni serikali ya viwanda. Fursa zipo, miundombinu ipo, biashara ipo.
Zipo taharuki ndogo ndogo zinaendelea huko. Kuna watu wanafikiria serikali ikileta mradi mkubwa kazi yake ni kufukuza watu. Serikali ya awamu ya sita haijajielekeza kuwafukuza wala kuwanyanyasa wananchi wake. Kama itachukua kipande chako cha ardhi, ni kwamba hapa panatakiwa pajengwe dampo, kwa hiyo huwezi kukaa, si ndio? Lakini kuna utaratibu wa sheria, tutakutoa kwa kulipa fidia. Kama kuna sehemu panatakiwa pajengwe barabara, pajengwe daraja, pajengwe sijui kitu gani kwenye huo mji, kama wewe hutakuwa na fursa kama mwananchi kufanya hicho kinachotakiwa, utalipwa fidia. Miradi hii Mheshimiwa Rais ameileta kwetu ije kutuongezea thamani ya ardhi yetu. Kama ardhi ulikuwa unauza shilingi 2000 kwa square mita, uuze 40,000. Kama ulikuwa unapata shida kutoka Soga kuja Mlandizi, sasa upite kwenye barabara ya kisasa ya zege. Kama ulikuwa unahitaji kwenda Dodoma, Morogoro, sasa uende na SGR. Kwa hiyo miradi imekuja hii kutusaidia kubadilisha maisha yetu, tuwe na maisha ya kisasa na maisha bora.